Dr. Chaya.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nakushukuru kwa kunipa hii nafasi, lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya. Sisi katika jimbo letu la Manyoni Mashariki, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna kazi nyingi sana zimeshafanyika. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jimbo langu la Manyoni Mashariki tumepata fedha nyingi sana. Tumepata bilioni 4 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya wasichana ya mkoa, lakini tumepata bilioni 1.4 kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha VETA. Tumepata bilioni 12 kwa ajili ya mradi wa maji wa Kintinku Lusilile, lakini tulipata bilioni 1.7 tukajenga shule 5 mpya za sekondari. Mheshimiwa Naibu Spika, haya ni mafanikio makubwa sana. Na sisi watu wa Manyoni kwa kweli hatujawahi kupata fedha nyingi hizi huko nyuma. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais na tunamtia moyo aendelee kuchapa kazi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpongeze sana Waziri Mkuu na timu yake, Profesa Ndalichako na mama yangu pale, wanafanya kazi kubwa sana, wanaitendea haki sana wizara ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi leo nachangia upande wa ajira, lakini nataka nionyeshe uhusiano uliopo kati ya ajira na ile taasisi yetu ya TAESA, Tanzania Employment Service Agency. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Sunga ameeleza hapa kwamba tatizo la ajira Tanzania bado linaendelea kukua, na nikwambie Mheshimiwa Naibu Spika, it is a time bomb. Ni bomu, Mheshimiwa Naibu Spika. Ni bomu kwa sababu gani, Mheshimiwa Naibu Spika? Kwa mwaka, Mheshimiwa Naibu Spika, takwimu zinatuonyesha tunatoa vijana takriban 800,000 hadi milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira, lakini ni chini ya 20% ya vijana wanapata ajira. Mheshimiwa Naibu Spika, hili ni tatizo kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimefundisha katika taasisi za elimu ya juu. Nina vijana ambao wamekaa zaidi ya miaka 10 tangu wamalize, hawajapata ajira, wapo mtaani. Mheshimiwa Naibu Spika, hili ni tatizo kubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, tulianzisha TAESA 2002. Lengo la TAESA lilikuwa kuratibu ajira. Lakini tujiulize, wangapi wanaijua TAESA? Je, TAESA ina capacity ya kuratibu tatizo la ajira? Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, tulianzisha TAESA ili iweze kuwa connect wanaotafuta kazi na waajiri kwenye sekta binafsi, lakini vile vile sekta ya umma. Je, haya yanafanyika, Mheshimiwa Naibu Spika? Mheshimiwa Naibu Spika, TAESA ipo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mwaka 2016, Mheshimiwa Naibu Spika, walianzisha program ya mafunzo ya kazi kwa vijana wanaomaliza vyuo vikuu, inaitwa internship program. Lakini 2017, Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi ya Waziri Mkuu ilianzisha mwongozo wa mafunzo ya kazi kwa vijana wanaomaliza vyuo vikuu, yani National Internship Guideline. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna mwongozo, lakini leo hii Mheshimiwa Naibu Spika, uliosikia wabunge wengi wakisema huko kwenye halmashauri zetu kuna vijana wanachukuliwa, wanajitolea, wanalipwa kiasi ambacho hakipo kwenye mwongozo. Nini maana ya kuanzisha huu mwongozo ambao upo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, ambao tulitegemea huu mwongozo uweze kusaidia kuhakikisha kwamba sasa tunaenda kuratibu swala la kutumia hata hawa vijana kwa part time, lakini vile vile mwongozo unasaidia ni jinsi gani tunaweza kuhakikisha kwamba taasisi zote za umma ambazo na zisizo za umma, za sekta binafsi, wanatumia huu mwongozo kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu. Mheshimiwa Spika, programu ya kuwapa mafunzo vijana waliohitimu vyuo vikuu hadi sasa takwimu nilizonazo imefikia vijana zaidi ya 13,000. Na hawa vijana, Mheshimiwa Spika, wanaingia mkataba wa miezi 6 hadi 12. Wanalipwa 150,000 kwa mwezi. Maana yake ni nini? Mpaka sasa hivi takriban bilioni 18 zimetumika kwa ajili ya hii program. Swali langu linakuja, kuna uhusiano gani kati ya TAESA na Sekretarieti ya Ajira? Kuna uhusiano gani uliopo kati ya TAESA ambayo inawatafutia vijana ajira na Sekretarieti ya Ajira? Mheshimiwa Spika, Sekretarieti ya Ajira imejikita kwenye ajira za umma. Sasa swali langu linakuja, je, wale vijana ambao TAESA imewapa mafunzo ni jinsi gani inaratibu kuhakikisha kwamba wale vijana wanaotoka TAESA Inawapeleka kwenye sekretarieti ya ajira ili waweze kupata ile ajira. Mheshimiwa Spika, kuna tatizo. Hakuna linki iliyopo kati ya TAESA na sekretarieti ya ajira. Hawa ni watoto wa baba mmoja, mama tofauti. Nilitegemea kwa sababu TAESA imeinvest hela nyingi sana kuwajengea uwezo wa vijana, nilitegemea zinapotoka ajira za sekretarieti ya ajira kipaumbele kiwe kwa wale vijana waliotoka TAESA. Lakini leo nikimuuliza Mheshimiwa Waziri aniambie ni vijana wangapi waliopata mafunzo ya TAESA walipata ajira za sekretarieti ya ajira, inawezekana wakawa wachache sana. Mheshimiwa Spika, kuna tatizo. Kuna tatizo na kwa kweli tunahitaji kulifanyia kazi. Mheshimiwa Spika, tukiangalia katika nchi za wenzetu, Kenya wana TAESA kama ya kwetu, lakini wenzetu walichofanya wameanzisha kitu kinaitwa National Employment Authority. Ukiangalia majukumu yake ni tofauti sana na ya kwetu. Mheshimiwa Naibu Spika, TAESA yetu haina meno. Mheshimiwa Naibu Spika, tunategemea TAESA yenye meno ambayo itasaidia kuwasaidia vijana wetu waweze kupata ajira. Sio lazima ajira serikalini, lakini iweze kuconnect vijana wetu na ajira mbalimbali, iwatafutie ajira, iwajengee uwezo na mambo mengine. Lakini bado tuna tatizo kubwa sana kwenye swala la ajira. Mheshimiwa Naibu Spika, nini ushauri wangu kwa serikali? Kama nilivyotangulia kusema, tatizo la ajira bado ni tatizo kubwa sana. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kweli tunasema vijana wajiajiri, lakini mzazi anapopeleka mtoto shule, chuo, anategemea huyo mtoto aje awe afisa. Hayo ndio mategemeo ya kila mtu. Sasa ushauri wangu ni nini, Mheshimiwa Naibu Spika? Kwanza, tunahitaji kupitia upya TAESA, tuipe nguvu, nguvu ya kifedha. Tunahitaji tufikie vijana wengi, lakini tuone uhusiano ulioko kati ya TAESA na sekretarieti ya ajira. Wale vijana ambao wamekuwa groomed na TAESA tunategemea wachukuliwe na sekretarieti ya ajira. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, hizi taarifa za hizi nafasi za internship tunahitaji ziwe za uwazi, vijana wote wa Kitanzania wapate. Nitegemea kusikia vijana wangu wanaotoka Manyoni vile vile wamenufaika na huu mradi wa TAESA, lakini nikiuliza inawezekana nisiwapate. Kwa hiyo tunahitaji kuona kwamba kuna. Lakini la tatu, nitegemea kuona kuna kanzidata database ya kuhakikisha kwamba vijana wote wanaomaliza vyuo vikuu wanajiunga kwenye ile kanzidata ambayo itakuwa chini ya TAESA, ili iwe rahisi TAESA wenyewe kuratibu masuala ya kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nirudie kuishukuru sana serikali, hususan Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Sisi Manyoni ametupa miradi mingi sana. Baada ya kusema haya, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Mpina.